Desemba 1 mwaka 2023 yamefanyika mahafali ya 14 ya chuo cha St. John kilichopo jijini Dodoma. Miongoni mwa waliohitimu katika chuo hicho ni Gerson Msigwa, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye amehitimu shahada ya umahiri katika usimamizi wa biashara, uongozi wa mashirika, yaani Masters of Business Administration, Corporate Management. Baada ya kutunukiwa, tumezungumza naye ili kufahamu muda aliokaa shuleni na alikuwa akigawa vipi majukumu ya kazi yake pamoja na kusoma.
Nimeanza darasa mwaka 2021 mwezi wa 10. Ndio tulianza darasa. Wakati ule nilikuwa msemaji mkuu wa serikali. Ilikuwa ni kipindi chenye mtihani mzito kwa sababu majukumu ya msemaji mkuu wa serikali huku unasoma tena kwenye shahada ya umahiri, haikuwa kazi ndogo, ilibidi nipunguze sana muda wa kulala. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatimaye leo nimemaliza. Tumetunukiwa shahada, nimefanya vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepata GPA ya 4.5, si haba. Kwa kweli ilikuwa safari ngumu, lakini nimefanikiwa na nimejifunza mengi. Kwamba kumbe licha ya majukumu mengi tulionayo maofisini bado tunaweza kufanya kazi nyingine zenye manufaa. Na mimi nilifanya hivi kwa sababu nilihitaji sana kusomea kozi ambayo itanipa umahiri katika utendaji wangu wa kazi, na hasa kuwa na corporate mind, yani kufikiria kibiashara katika shughuli zetu. Kwangu mimi naiona hii ni moja kati ya changamoto ambazo kwenye utumishi wa umma tunazo. Tuna wengi tunafanya kazi kwa mazoea. Sasa kozi niliyoisoma imenifundisha kufanya kazi kimkakati, imenifundisha kufanya kazi kwa malengo, na imenifundisha kufanya kazi kwa vipimo, kuheshimu muda na kufanya kazi kwa matokeo. Na hili ndio jambo kubwa nilikuwa nataka sana nilipate, pamoja na kwamba iko nje kidogo ya mambo ya uandishi wa habari ambayo ndio hasa nyumbani kwangu, lakini imeongeza thamani kubwa sana kwenye uandishi wangu, imeongeza thamani kubwa sana kwenye utumishi wangu. Sasa nina umahiri katika usimamizi wa biashara, lakini umahiri huu naweza kuutumia katika utumishi wa umma, jambo ambalo ni muhimu na nadhani tunalihitaji sana kwenye utumishi wa umma.
Kwa tumezoea kuona hasa wanataaluma wa habari wanapokuwa wamesoma, kufika mbele wanabadilisha, hawasomi tena taaluma hii ya habari, kwamba ina ukomo, ndio maana tunakimbilia kwenye taaluma zingine.
Ni sawa, wako ambao wanasoma na mimi bado sijamaliza kusoma, naendelea kusoma. Nikimaliza hii naanza nyingine, lakini nadhani ni muhimu kujifunza vitu tofauti, kwa sababu maisha yana mambo mengi. Ukibaki kwenye jambo moja pekee unaweza kujikuta umejifungia kwenye chumba. Sasa kumbe kuna fursa zingine ambazo ziko nje ya kile kitu ambacho umekisomea. Ni vizuri kubobea kwenye kitu kimoja, lakini ni vizuri zaidi angalau kuvijua vitu kadhaa ili unapokutana na changamoto tofauti uwe unaweza kuzimudu. Na hichi ndio ambacho mimi nimekifanya. Nimepata umahiri katika usimamizi wa biashara, katika usimamizi wa majukumu yangu. Nimejifunza kufanya kazi kimkakati, nimejifunza kufanya tafiti, jambo ambalo ni muhimu katika uandishi wa habari, katika mawasiliano. Ni lazima watu tuwe tunafanya utafiti. Tumekuwa na hii changamoto sana kwenye tasnia hii ya uandishi wa habari, kufanya kazi bila kufanya jambo bila kufanya utafiti. Matokeo yake unafanya vitu kwa kubahatisha. Sasa kozi hii imenifundisha hayo, na kusoma kunaendelea. Bado naendelea kusoma mengine zaidi, nijifunze. Unajua mimi wanao ni challenge ni wanangu. Wanangu sasa hivi wanaanza kutafuta shahada ya pili. Sasa kama wao wanatafuta shahada ya pili, mimi lazima nisogee mbele, na sisi tunapeana changamoto ndani ya familia. Kwa hiyo ni kitu muhimu na ningefurahi na watu wengine wafanye, kwa sababu tunaposoma zaidi tunaongeza ufanisi katika utendaji wetu wa kazi.
Okay. Kwa nini St. John chuo binafsi sio vyuo vya serikali?
Nilikichagua St. John's kwa sababu kwanza nilifuatilia ubora wa elimu wanayoitoa, nikaona ni mzuri. Lakini pili niliona nahitaji chuo ambacho kitakuwa jirani na sehemu ninayofanyia kazi. Chuo hiki kiko Dodoma na mimi makao yangu ya kazi ni Dodoma. Kwa hiyo sikutaka nisome kwenye chuo ambacho nitakuwa na mahudhurio dhaifu darasani. Na nataka niwaambie, mimi ndio mwanafunzi nimehudhuria muda mwingi kuliko wanafunzi wenzangu wote. Mimi katika kozi yangu nimekosa siku tano tu. Siku tano tu.
Na zenyewe nilifuatilia masomo kwa njia za kiteknolojia. Kwa hiyo nilikuwa nimeweka dhamira mwenyewe kwamba nataka nisome kozi ambayo ni mahali ambapo nitaisoma kwa ukamilifu, sio kwa kuungaunga. Na St. John's nawashukuru sana. Kweli wakati mwingine ilikuwa lazima wanabadilisha vipindi vinakwenda huku na huku. Bahati nzuri walikuwa wanatuhudumia darasa zima, sio mimi peke yangu. Kwenye darasa letu watu wote 100% ni watumishi. Watumishi ama watumishi wa umma kwa asilimia kubwa, na wengine ni watumishi katika sekta binafsi. Kwa hiyo St. John's walikuwa wana hiyo flexibility kwamba mkiwaambia kwamba kwa kesho hatuwezi kupatikana saa 11, tutapatikana kuanzia saa 12. Basi mnajadiliana na walimu, wanakuja saa 12, mtasoma mpaka saa 4 usiku. Watakuja saa 11, mtasoma mpaka saa 3 usiku. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Nawashukuru sana St. John's, na nadhani kwa sababu watumishi wengi wa serikali wako Dodoma, hii ni fursa muhimu ya kusoma, kuongeza ujuzi ili tuongeze ufanisi kazini, kwa sababu haya mambo sio kwamba ni faida ya kwako peke yako. Ukiwa mtumishi wa umma tayari umeshaajiriwa, una mshahara. Mtu mwingine anaweza kusema sasa unasoma ili iwaje, lakini unasoma ili uongeze ujuzi, ufanye kazi ya Watanzania vizuri zaidi. Na hicho ndio kitu muhimu ambacho mimi naona ni muhimu watumishi wote tukifanya.